Somo linaitwa kuwa na msimamo au misimamo juu ya kile ambacho Mungu umemuona kwa hicho. Kuwa na misimamo juu ya kile ambacho Mungu umemuona kwa hicho au amejidhihirisha kwako kwa namna hiyo. Kwenye mabano manake ndicho unachotakiwa utembee nacho. Kwa lugha nyepesi, ndivyo Mungu anakuwa amejifunua kwako kwa namna hiyo. Namna Mungu anavyojifunua kwa mtu na kwa mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Kila mtu kuna namna Mungu amejifunua kwake. Na kule kujifunua kwa Mungu, Mungu anataka atembee na wewe kwa namna hiyo, na wewe umjue Mungu kwa namna hiyo, na umwamini Mungu kwa namna hiyo. Lakini yote na yote, Mungu anataka uwe na msimamo juu ya kile unachokiamini kwamba hiki Mungu amefanya. Asilimia kubwa watu wengi wamekosa kutembea na Mungu kwa sababu wamekosa misimamo. Mungu anafanya kazi na wenye misimamo. Ukikosa misimamo katika maisha yako, unaweza ukajikuta umekuwa ni mtu wa kuungaunga kwenye maisha, si kwa sababu Mungu alikutaka uwe hivyo, ni kwa sababu umekosa misimamo. Mungu anamtafuta mtu ambaye atalisimamia neno lake, atasimamia nafasi yake, atasimamia vile ambavyo amejitokeza kwake. Sasa kama hauna ufahamu wa kusimamia kila ambacho Mungu naamini amekutendea na ukawa na ushuhuda katika hicho, wakati mwingine unaweza ukajikuta unaenda wewe kama wewe pasipo Mungu, kwa sababu huna misimamo unayumbishwa. Asilimia kubwa ya maisha ulionayo yamefika hapo kwa sababu ya kuyumbishwa. Unaendeshwa. Kuna vile ambavyo Mungu amekuonekania, kuna vile ambavyo Mungu amejitokeza kwako, lakini wewe haupo vile Mungu alivyokuonekania, upo vile ambavyo watu wanataka. Eti wanataka wafurahishe watu. Hakuna jambo la kuliepuka kwenye maisha kama kutaka kuwafurahisha watu. Watu watanionaje? Watu watanifikiriaje? Mbona niko tofauti na wenzangu? Mbona niko tofauti na wale? Lakini huku ndani ukiwa unajua hili ninalolifanya ni Mungu amenipa kulifanya, na ukaacha lile ambalo Mungu amekusudia kwa hilo, ukafanya vile watu ambavyo wanataka, ndipo baadaye unajikuta mambo yako yameharibika na hakuna msaada. Watu hawataki kutembea na vile Mungu alivyoonekania, wanataka kutembea na vile watu wanavyosema. Kwa wanajikuta wanapoteza muda mwingi kukaa mbali na mazingira yao yaliyokusudiwa. Baadaye wanakuja kushtuka tayari muda umeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta mtu ametendewa, mtu amekutana, ameponywa, amefunguliwa. Kuna namna ambavyo Mungu amejitokeza kwake, lakini huyo Unamkuta baadaye umuone kanisani, hashiriki ibada. Unamuuliza why uje kanisani, utasikia anavyojieleza, utaanza kuona kuna vile alivyopokea taarifa kutoka kwa watu na anatafuta kuwafurahisha watu badala kusimamia kile ambacho Mungu alimkusudia kwa hicho. Ndipo baadaye unaweza kukuta mtu alikuwa amepona ugonjwa fulani, amekaa nyumbani muda mrefu, ule ugonjwa unarudi kwake, ndipo anaanza kuchukua maamuzi, hebu nirudi kanisani pale. Anaporudi kanisani, hali yake ile ya kwanza haiwezi kuwa kama hali ya pili. Tatizo ni nini? Alishindwa kusimamia kile ambacho Mungu alimpatia. Sema amen. Na nikupe siri leo, hakuna watu wanaongoza kwa matatizo ya kujitafutia wenyewe kama watu ambao walienda kwenye madhabahu ya Mungu, wakaponywa, wakatendewa, wakafunguliwa, wakakutana Mungu kwa namna ambavyo Mungu alionekana kwao, alafu wakaacha kwenda mahali ambapo Mungu aliwatendea, wakaenda mahali pengine kutafuta Mungu. Sema amen. Na wakajiconnect na mahali hapo. Watu wa namna hiyo hawakosagi misukosuko. Watu wa namna hiyo hawakosagi matatizo. Watu wa namna hiyo hawakosagi kupoteza vitu vyao vya thamani, kwa sababu wamekosa misimamo. Kwa lugha nyepesi, unapotendewa mahali fulani, unapotoka mahali hapo ulipotendewa, unaenda kujiungamanisha na mahali pengine, maana yake unasema Mungu hajanitendea, unatafuta kutendewa. Sio, mnanielewa vizuri? Maana yake unasema Mungu hajafanya, unatafuta afanye, na wakati Mungu alishafanya na wewe ulishaona amefanya, lakini ukafanya hivyo kwa sababu ya kupeperushwa tu na upepo ya watu, vile wanavyosema au vile unavyoona machoni pa watu. Hakuna kitu kizuri cha kuishi kwenye maisha yako kama kuona vile ambavyo Mungu anataka uone na kufanya sawa sawa na Mungu anataka ufanye. Kuna watu leo mmejichelewesha, mnafikiri kwa kuhangaika kule na kule kuna uwezo kuwasaidia kusurvive kwenye maisha yenu au kwenye vile ambavyo mnataka mtendewe, kumbe ndo ambapo mnapoteza muda, mnapoteza majira yenu, mnapoteza wakati wenu kwa sababu ya kuhangaika. Efeso 4 kuanzia mstari wa 14 mpaka 24. Efeso 4. Efeso 4 14 mpaka 24. Haraka.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 14
Anasema
anasema,
ndio,
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku
ndio, tukitupwa huku na huku
na kuchukuliwa na kila upepo
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu.
wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizunguka
Nisikilize vizuri, kuna watu ambao wanaweza kushauri jambo, wakakuita mahali pao, wakakuelekeza mahali pao. Lengo na kusudi sio kwamba wanakupenda, ni kwa sababu ndani ya mioyo yao wamebeba ila. Wanaweza kukushauri, wakwambia, nisikilize, kuna mahali watu wanaponywa, kuna mahali watu wanafunguliwa, Walioibeba mioyoni mwao. Sasa wewe kwa sababu umekosa ufahamu, umekosa utashi, ukafikiria kwamba wanakupenda, wanaanza kupeleka huku na kule, lakini unajikuta hali yako ndio inazidi kuwa mbaya, na wewe unaingia kwenye mkumbo wa ushabiki. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nimemwona Mungu akiwatendea watu kwa mikono hii. Nimemwona Mungu akiwatendea watu kwa kinywa hiki. Sema amen. Nina uhakika. Na huu uhakika nilionao umefanya kwa sababu nimeona watu wakitendewa. Sio kwamba nina uhakika kwa sababu nina injili ya maneno tu, nina injili ya maneno na vitendo. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kuna watu walikuja hapa ni mfu. Ni mfu. Kuna watu walikuja hapa ni nusu wamekufa, nusu wapo hai. Kuna watu walikuja hapa wakati mwingine bado dakika za kufa. Dakika za kufanyaje? Za kufa. Hii ndio ngome inaondoka. Tulimuita Mungu kwa hii madhabahu, wakarudishiwa roho ambazo zilikuwa zinaacha mwili zikarejea, wakawa tena hai. Lakini cha kushangaza, au watu ambao wameuona mkono wa Mungu kwa macho yao wenyewe, wako wanapelekwa na upepo wa elimu za kila namna. Lengo na kusudi wanaoleta hizo elimu sio kwamba wana nia njema, nia yao ni ovu, wana hila. Wengine wana hila za maendeleo, wana hila za huduma, wana hila za kiuchumi. Kuna mtu mwingine akikuona umekaa kwenye gari anachanganyikiwa, anasema mimi nimekaa miaka 20, sema amen, kwenye kazi ya Mungu, sijawahi hata kuendesha gari. Sema amen. Wewe ndani ya muda mfupi umetoa wapi? Kwa anapokuja kwako anakupandia sumu. Ile sumu inakuwa kama kwako inakusaidia, lakini kumbe ile sio msaada. Kinachokuwa kinanena ni ile hila.
Amen.
Wewe unafikiri mtu ananipenda, kumbe anakuhubiria hila, anaieleza hila. Mtu mwingine ukikaa naye anasema huyu mtu kweli anachokiongea na upendo sana, lakini sio upendo, ile ni hila. Ametengeneza elimu ili kukutoa kwenye nafasi yako, kwenye imani yako, kwenye mapendo makuu ya Mungu, kwenye ramani yako, kwenye kusudi la Mungu ambao amekusudia kwa hilo lengo na kusudi, kuzoofisha mazingira ambapo umepatia nguvu ya hicho ulicho nacho. Kama wewe haujui, hauna ufahamu wa hilo, utajikuta unapelekwa na kila aina ya upepo unaoona. Unasikiliza simu kwenye redio, kwenye simu anatokea mtu anakuambia mimi nimefanya 1 2 3, unafuata, umesahau lile ambalo Mungu alikutendea. Sahau siku ile umekuja kanisani una hali ngumu, umesahau ujinga ule ambao Mungu amekuondolea, umekosa misimamo, unaenda huko unapoteza muda, kuja kushtuka kumekucha. Tatizo ni nini? Upepo. Kuna vitu kwenye maisha yako vina upepo unavuma, sio vitu lili, sio vitu vya msingi, na kuna vitu ambavyo ndio msingi wa maisha yako.
Yes.
Tafuta kujua kwenye maisha yako kipi ni msingi wangu, kipi ni upepo.
Amina.
Kuna watu mna watumishi wa kwenye redio, sema amen, wa kwenye TV, na mnaachilia sadaka zenu huko, na mnaachilia mafungo ya 10 huko, na hapa kanisani Hamponi.
Amen. Yes.
Sema amen. Ukiamini kwamba uko sawa sawa. Kuna watu leo hii mna vikundi vya kihuduma ya mtandaoni. Sema amen. Na mahali pako pa ibada pana sinyaa. Mahali pako pa ibada panakosa nguvu. Lakini leo upo hapa kanisani na nikisema pokea unasema napokea, lakini sadaka zako ziko mtandaoni ambapo ni upepo. Upo lazi uache ibada uende kukaa kwenye WhatsApp group ukasikilize mahubiri, na huko ndiko ambako umeitengeneza kiu yako. Lakini kwenye kile kitu ambacho ndio msingi wa maisha yako, ndio msingi wa afya yako, ndio msingi wa uchumi wako, ndio msingi wa uzao wako, hauna habari nako. Na upo unaishi maisha, unafikiri uko sawa, kumbe uko sawa, kumbe uko sawa. Biblia inasema asiyependa watu wa nyumbani mwake ni sawasawa na mtu asiyefanya asiamini. Kama wewe kuna mahali umejiungamanisha napo, alafu moyo wako haupo mahali hapo, na Mungu alikusudia mahali hapo, uko kwenye mtandao, kwenye magrupu, kwenye nini, kufanya vitu vyako hiko. Nisikize vizuri, unapoteza muda. Unapoteza muda. Unapoteza muda. Kwa sababu kuna vitu ni upepo, kuna vitu vinaishi, kuna vitu vinapita, kuna vitu havipiti, kuna vitu vinaongea, kuna vitu haviongei. Hakuna jambo ambalo Mungu akusaidie kama kukupa ufahamu wa kujua kila jambo unalofanya. Tafuta kujua kwamba ili jambo unalofanya litadumu kwangu au ni upepo unapita. Kuna watu mko hapa, ili neno sitaongea zuri sana, lakini inabidi niliseme. Huwa sipendagi sana kusema mtu madhabahuni, lakini inabidi niseme. Kuna watu mpo hapa mwae enda kwa kiboko wa ajabu pale nanili. Wapi pale alikuwa Buza. Sisemagi watu madhabahuni, lakini ili nalisema kwa sababu ni fundisho. Kuna watu mpo hapa, mlikuja hapa sura zenu ziko kushoto kulia, tukaziweka sawa. Mkasikia matangazo ya kiboko wa wachawi Buza, mkaenda huko Buza, mkajiungamanisha naye, mkatoa na sadaka. Nataka niwaulize swali. Je, kiboko wa wachawi ilikuwa ni upepo? Ilikuwa ni msingi kwako? Ilikuwa ni upepo? Unajisikiaje leo hivi unapomwona kiboko wa wachawi amejipodoa, amesuka na nywele, amejikalikiti, yupo kifua waza anaengua? Unajisikiaje? Nyinyi mashabiki wa mitandaoni, msipojua hata kuvishabikia. Mradi tu mtu akitoka huko na Biblia, akishika Biblia, akisema mimi ni mtumishi wa Mungu, ukisikia ametamka kaneno ambako kana kubusti, unasema huyu ndo wa kwangu, na unaanza kujiungamanisha na sadaka zako, kitu ambacho kwako kinapita. Hivi leo unajisikiaje unavyoona kiboko achana kwambia kwa wanawake wengi sio dhambi, wewe oa tu, piga hela, piga hela. Unajisikia? Na ulienda pale. Haya mambo tunaokuwa tunafundisha madhabahuni, wakati mwingine ni kama vile tunaogopa, tunawafundisha ili mkae tu mahali petu. Wengine hatuna mahubiri, sema amina. Ninapokufundisha na kujenga na kuimarisha, nina uhakika na kile nikufundisha. Na ndio maana unaona hapa watu wanaponywa, unaona kila mahali nikienda watu wanafunguliwa, watu.
Amekaa amejipodoa, alafu amekaa amesuka nywele, anakuambia pinakukera. Unajisikiaje? Alafu tulikuwa tukikwambia unasema unajua baba Apostle Eric ana wivu, apendagi tutoke kwenda mahali pengine. Si kila mahali pa kwenda. Tafuta kwenda mahali ambapo Mungu amelikalisha jina lake.
Amina. Yes.
Hata hapa ukiona hujafunuliwa Mungu usije.
Amina.
Nenda mahali ambapo Mungu yupo na amepakusudia. Unaona kabisa hapa nakutana na Mungu, sio ushabiki wala sio upepo. Unaona wao, ibada hii nimeifanya ya uhalisi, sio ibada ya ushabiki, sio ibada ya ukabila, sio ibada ya udini, sio ibada ya uzehebu, sio ibada ya miemko. Hakika leo nimepokea ibada, nimempa Mungu wangu heshima.
Yes.
Kimbilia kwa sababu ya ushabiki, unakimbilia kwa sababu ya miemko. Madhara yake, kuna vitu kwako ni upepo, kuna vitu kwako vinaishi, vinadumu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kidogo hapo mbele, anasemaje?
Anasema kwa hila ya watu, kwa ujanja njia za udanganyifu,
Anasema kwa hila ya watu, kwa ujanja, kwa ujanja mngefanyaje?
tukizifuata njia za,
Tukizifuata njia za udanganyifu.
lakini tushike.
Kuna vitu vingine vidanganya toto,
Amen.
vinakuletea matamanio, vinakutamanisha ili kukuvuta. Kuna watu leo wanapanga mipango, wanawaza namna gani wawavutie watu, hawawazi namna gani wanaleta uponyaji kwa watu, watu waache dhambi, watu waache mabaya, watu waache uovu, watu wampende Mungu, watu waokolewe, watu waponywe. Hawana ajenda hizo, wana ajenda wawavutie watu. Kwa anakaa anatengeneza kitu ambacho kitakuwa na mvuto ili mradi awapate watu.
Yes.
Kwa anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo anaona kwake liko sawa. Na yote wanapatwa watu aina gani? Wanapatwa watu wasiokuwa na misimamo kwa kile ambacho Mungu aliwatendea. Sinaongea na mtu? Sema amen.
Amina.
Sema
Lakini tuishike kweli katika upendo
tuishike kweli katika upendo.
na kukua hata kumfikie yeye katika yote.
Kama upo hapa bado hauna misingi kwa namna ambavyo nafundisha, kwa namna ambavyo naelekezwa, bado nashoboka na vitu ambavyo sio vya kushoboka navyo, vitu ambavyo ni upepo, una kazi ngumu sana. Una kazi ngumu sana. Una kazi ngumu sana. Juzi tulikuwa tunamwombea mtu mmoja pale kanisani kwenye kongamano, anasema amekaa miaka mingi hapa kwenye kitovu panamuuma. Sema amen.
Amen.
Panafanyaje?
Panamua.
Panamuuma miaka mingi. Toka darasa la 7. Simama. Toka darasa ngapi? Tangia akiwa darasa la 7. Nimefika pale yule binti nilikuwa namuona wakati siku ya kwanza nilimuona askofu anamuombea pembeni. Akaomba, akaita watumishi, akamwombea, mimi sikuomba. Sema amen. Nikaacha. Lakini juzi wakati namuombea mzee mmoja, Roho Mtakatifu anasema muombee yule mzee. Namwambia mzee, pita mbele, njoo nikuombee. Ninapomuombea yule mzee, yule binti akakimbilia mbele akapanga mstari. Imani. Akafika kwenye mstari, baada ya kuombewa kile kitu kilikaa hapo kikaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Toka akiwa darasa la 7, leo ni mtu mzima.
Amen. Yes.
Huyo mtu unakuta anaanza kuendeshwa na nini? Na upepo. Mtu anakuja kwake anamwambia, unasali wapi? Pale kwa Eric yeye. Ah, njoo nikuonyeshe mahali pa kusali. Naye anakuambia hamna shida. Hivi inaingia akili. Ingekuwa kwetu, ningekuuliza kwa kikwetu kwamba ulikuwa hivi, kikwetu ina namna yake.
Unajua ukiongea kikwetu tunakolea kidogo, inakuwa kama ina msisitizo fulani kwamba wewe ulikuwa hivyo. Muulize mwenzako ulikuwa hivyo. Tuongee ukweli. Wengine mlikuwa mnajikojolea vitandani, tumewaondolea kujikojolea, mkatusumbue. Wengine mlikuwa mjui kuvaa, mmejua hata kuvaa leo, mkatusumbue. Wengine mlikuwa na maroho ya kukataliwa, leo mna vipaji, mkatusumbue. Wewe ukitembea njiani anakuambia la nini sasa nakutaka, kila mtu anakutaka. Yashike hayo, yakamate hayo. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Kile ambacho Mungu amekutendea kishike hicho. Wengine mlikuwa tabia zote mbovu, tumewatia akili, tumewatia ufahamu. Acha kiburi, simamia imani yako, songa mbele. Hata watu wakija na elimu zozote, wewe shika kile ambacho Mungu amekutendea.
Amina.
Ukiwa na ufahamu huo, uwezo kusikiliza watu ukaacha kumpenda Mungu. Uwezo kusikiliza watu ukaacha kufuata Mungu. Uwezo. Kwa sababu kuna vile Mungu alivyokutendea. Kuna vile Mungu alivyofanya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna wengine mlikuwa na mapepo, unajua mapepo. Ulikuwa mtu wa ajabu kwa sababu ya mapepo. Leo umeondolewa mapepo. Eti ukisikiza redio kuna ukombozi wa nini gidi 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 bila kujiaminisha ndani. Je, huo ukombozi ni upepo au ni kitu cha msingi wa maisha yako? Uliyepata msingi wa maisha yako, uwezo ukaendeshwa na upepo. Uwezo ukapeleka unakotaka wewe. Kuna mwanangu mmoja barikiwe sana. Jennifer, simama mwanangu. Simama Jenny, simama. Jenny, simama. Njoo hapa mwanangu. Kimbia. Makofi kwake.
Amina.
Huyo mtoto ameonyesha ushujaa mpaka nimeogopa. Huyu binti huyu. Njoo. Nimeogopa. Mume aliyemzaa naye alimwambia chagua moja. Uache kusali hapo Kweliki, kanisani kuna kwenda kusali, au kasali mahali pengine, niwe na wewe ubaki Tanzania, uniambie, au uendelee kusali Kweliki, ni kuondoe Tanzania urudi kwenu ulikotoka. Binti akatuma message WhatsApp, akasema, papa, naambiwa wamenipa siku za kuondoka, nikionekana watanifanyia vitu vibaya, na mimi hapa nilipo sina ndugu. Papa, kama Mungu wako aishivyo, mimi sitaki kuondoka kanisani. Mimi siwezi kwenda kusali mahali popote. Huko unakoniambia nikasali, kweli kuna makanisa, lakini mimi sitaki. Nimemwona Mungu wangu hapa.
Amina.
Mimi siwezi kwenda mahali popote.
Yes.
Wakampa siku ya kuondoka, mwisho Jumatatu, akakosa amani, analia, anapiga simu, anatuma message, anasema baba, naogopa kuondoka kanisani, mimi niende nikasali mahali pengine, siwezi, nakosaga amani. Nikamuita hapa, nikampitisha mbele. Wangapi mlikuwepo?
Amina, amina.
Nikamwombea, nikasema Mungu ashughulike na watesi wako. Hii vita sio ya kwako, ni ya Mungu mwenyewe.
Amina. Yes.
Tutajua kati ya hao watu na Mungu aliye hai, tutajua. Nilitaka nimpigie mwanangu mmoja yuko serikalini, nikashika simu. Ile ilikuwa ni dakika 2 tu. Sema amen. Nikamwambia mtafute huyu mtu anatishia binti. Nikashika simu, nikaiangalia, nikasikia ndani, hii kesi sio ya serikali ya duniani, hii ni kesi ya serikali ya mbinguni.
Amen.
Kuna vitu sio vya serikali za mtaa, kuna vitu sio vya mahakamani, kuna vitu ni vya Baba mwenyewe aliye juu mbinguni. Nikamwambia Baba, fanya.
Yes.
Nilipona binti anielewe, nikamwita akaja hapa. Sio ulikuwa hapa? Ni hapa. Hapa. Nikamwambia nyosha mikono juu. Nikasema, sema Bwana Yesu, na kuomba uhukumu kati ya mimi na hawa watu wanaonipiga vita. Mimi ikiwa na makosa hukumu, ikiwa ni wao hukumu, wewe ni Mungu wa haki. Tukafunga kibarua.
Amen.
Akatuma message akasema, Papa, namshangaa Mungu wako. Nini kikatokea? Nini kikatokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hivyo vitu ukiniambia niondoke hapa, ilikuwa Jumapili iliyopita, alisema kama ikifika Jumatatu utakuwa umeshaondoka.
Ndio. Utakuwa umeshaondoka.
Amina. Basi baada ya hapo ni Jumapili iliyopita nikafika nyumbani. Ile siku tulilala kwenye nini mkesha.
Kwenye mkesha Ijumaa. Ndio.
Nikawa nimefika nyumbani na koroga uji wa mtoto, nikafungua data.
Ukafungua data kwenye simu.
Basi hapo akanitumia SMS, mimi nimekuwa mshindwa.
Anasema nimeshindwa.
Akasema mimi nimekuwa nimeshindwa kwenye kuacha. Kufika leo juzi juzi ndipo aliniambia njoo nimsalimie mtoto. Akaniambia, nikamwambia sawa. Nikampeleka mtoto akamuona. Nikatoka hapo nikaenda kwenye mambo yangu.
Ukiendelea na mambo yako. Akasema ameshindwa.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Hivi piga meza, kae kiti hapo. Huyu binti angemtii mwanadamu, leo angekuwepo hapo. Leo angekuwepo hapo. Kuna wale wanaume wanakuambia usiponisikiliza tunaachana leo. Sawa basi siendi kanisani, siendi. Maana umekubali wewe umsikilize mwanadamu kuliko Mungu. Kuna watu hawaji kanisani, wametishwa. Kama alivyotishwa yule binti. Huyo mwanaume anamwambia mchungaji wako anatembea na wanawake, anatembea na vipindi, anatembea na vipindi. Wewe mradi umekutana na Mungu, wewe inabidi useme atembee na vibinti, atembee na wanawake, atembee na wamama, lakini nimemwona Mungu kwake.
Yes. Amina.
Kinachowaponza nyinyi, mnasikiliza maneno ya hila, mnashinda kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani yenu. Ndio maana mnapoteza uelekeo. Anayenifahamu zaidi ni wewe, sio wale wa nje. Yaani wakikuuliza mtu anayenifahamu zaidi kati ya wewe na hao wa nje, wewe ndio unanifahamu zaidi kuliko wao. Kwa watu wakitaka kuzipata habari zangu inabidi wazitoe kwako, sio wewe habari zangu zitoe kwao. Sisi kuna mtu anaelewa ninachosema? Hawezi mtu kukujua hayuko na wewe. Wewe ndio unanijua, wewe ndio unanielewa. Akitaka mtu kujua habari za Eric, haina haja kutafuta kwingine, akutafute wewe. Wewe ndio unaweza kumueleza habari za Eric, sio yeye akueleze wewe. Hiyo ni kutokuwa na akili,
Yes.
ni kutokuwa na ufahamu. Kuna watu mnatembea na maneno ya watu wakati nyinyi ndio mpo na mimi. Maanake kuna watu ni vichaa lakini wanavaa nguo. Kuna watu ni vichaa lakini wanapaka mafuta. Ukiona mtu hauwezi kupambanua hata mambo ya kawaida, maanake kuna shida kwenye ufahamu wako. Kuna shida kwenye ufahamu wako. Hakuna anayenijua kama nyinyi kwa binadamu. Kwa mtu akitaka Madhabahu za Shalom ajira zipate kwako. Ukikuta wewe unatafuta habari za Shalom kwa watu wa nje, maana yake inabidi tukupeleke Mirembe. Kuna shida ya kiufahamu. Naongea na mtu. Wewe mbona uji kanisani? Nimeambiwa na nani? Na jirani wa pale kanisani. Jirani wa kanisani anasali kanisani. Wewe mbona uji kanisani? Nimeambiwa na nani? Na baba, na mchungaji fulani, na askofu fulani. Huyo askofu yupo kanisani kwetu? Huyo mchungaji yupo kanisani kwetu? Wewe ulikumwambia askofu kwamba pale madhabahuni watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, tunahubiriwa neno piwa, neno lisiloghoshiwa, original, tunakula vyakula vyenye nguvu, hatuli vyakula vidhaifu. Wewe ndo wa kumhubiria. Mimi hapa nipo na mke wangu hapa, mama yenu. Mtu aje pembeni, unajua mama Apostle tabia zake ziko hivi hivi. Nani anatakiwa asijue tabia za mama Apostle zaidi ya mimi? Mimi ndo niko naye wakati wote, niko kwa anayejua tabia zake ni mimi kuliko wewe. Hizo unazojua wewe ni za sehemu, ni sehemu tu. Kwa wewe sio kuniambia mimi, mimi ndo nitakiwa nikwambie wewe. Na yeye mambo yangu ilibidi sio wewe mwambie yeye, yeye anakuwa kwambie wewe, kwa sababu yeye ananijua mimi. Sio kama unanielewa nikisema jamani? Sema amina upone kwa jina la Yesu. Yohana 9. Jesus. Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14:20.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20 anasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu,
Anasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, Mshike mwenzako mkono, mwambie usiwe mtoto kwenye akili.
lakini katika usiwe mtoto kwenye akili.
Akili yako inabidi iwe na utu uzima.
Yes.
Mahali ambapo inabidi uwe mtoto ni mahali penye dhambi peke yake. Nimeeleza vizuri? Kwenye dhambi ndio usifanye. Lakini kwa habari ya ufahamu kuhusu Mungu, akili kuhusu Mungu, lazima wewe uwe na ufahamu.
Yes.
Lazima wewe na akili.
Ndio.
Wewe sio kushikiwa akili. Kuhusu habari za Mungu, kuhusu habari ya madhabahu yako, kuhusu habari ya madhabahu yako, wewe sio kushikiwa akili. Inabidi uwe na akili iliyo timamu. Unapoongea na mtu, unapoongea na jirani, unapoongea na rafiki, unapoongea na jirani, lazima akili yako iwe active.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Hapo ni mahali ambapo ufahamu wako inabidi uwe sawa sawa, kwa sababu hayo ni maisha yako, ndio msingi wa maisha yako. Utasikia mtu anakuambia, unajua Apostle Eric yuko moja, yuko mbili, yuko tatu, na unasema kweli hivi naingia akilini? Wewe ndio uko kanisani, wewe ndio uko madhabahuni, wewe ndio upo hapa. Tafuta kujua wewe. Ningekuwa ni mimi, mtu anakuja kuniuliza habari za madhabahu yangu, unajua ningekuwa najidai. Sema amen. Ningekuwa najidai vibaya mno. Kuna siku Bishop alimuuliza Yusufu, akasema, wewe toka umeokoka muujiza gani umewahi kuona? Mimi tamani pale Yusufu ataorodhesha miujiza mingine mpaka aseme ka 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 ka. Akanyamaza. Nikasema wa makofi. Inatakiwa aseme miujiza, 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 kuna mingine nimeisahau.
Haihesabiki. Hata yule binti yule ambaye alishangaa tumbo lake ni muujiza. Hata yule mama aliyesema kitu kilikaa hapa ni muujiza. Hata yule baba aliyesema nimepata ajali muda mrefu, lakini sasa nimejisikia uponyaji, najisikia hali ya tofauti, ni muujiza.
Amen.
Hata wewe hapo ulipokaa ni muujiza. Kujua tu kwamba kuna madhabahu, kuja kanisani kusali ni muujiza, wakati wengine hawaoni hata umuhimu wa kusali.
Yes.
Alikuwa mwanangu furaha angesema wewe habari za miujiza, niko nao mimi mmoja. Huo ni mmoja tu nakuorodheshea, mingine hiyo bado. Angesema nini? Ningekuwa na kidonda hapa kina kwenye mguu wangu ambacho hakipona, huyu baba iliwekea mkono nikapona. Naogopa usingesema.
Ningesema.
Ungesema. Hivyo ni vitu vidogo vya kawaida ambavyo Mungu ametufanyia na ametutendea. Ongea na mtu.
Amina.
Naongea na mtu.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Nini? Unapindua na akili, uwe na ufahamu juu ya Mungu wako, kwenye madhabahu yako, kwenye maeneo yako. Usikubali mtu aguse mkate wako, aguse chakula chako, aguse malalo yako, aguse maisha yako. Hii madhabahu ni maisha yako.
Amina.
Unachekaje na mtu mpuzi anayezungumza vibaya madhabahu, unacheka naye? Unacheka. Una matatizo yake kwa sababu unacheka na maisha yako. Kwa sababu hiyo madhabahu ndio msingi wako, ndio nguvu yako, ndio kusimama kwako, ndio kibali chako, ndio afya yako, ndio amani yako, ndio furaha yako. Sema amina uwe hai.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Anasema uwe na akili.
Anasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu,
Ndio. Msiwe watoto katika akili zenu.
lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga.
Katika uovu ndo uwe mtoto. Mtu akucheke kwenye uovu hakuna shida. Wacha watakwambia mwanaume mzima hajui kutongoza, waambie potelea mbali na wanaume wangu, hata municheke, hata munione ni mjinga, lakini mimi nina akili.
Yes.
Kwenye ujinga huu ndio ufahamu wangu ulipo.
Jesus.
Kwa sababu siwezi kuwafurahisha watu kwenye mabaya. Tunatafuta kuyashinda mabaya, tunatafuta kushinda dhambi, tunatafuta kushinda uovu. Ukinicheka kwenye hayo, potelea mbali. Waache kucheke binti yangu kwamba umekuwa mshamba. Waambie niacheni na ushamba wangu, acha nichekwe, acha nisiakiwe, lakini najua ninachokifanya.
Amina. Anasema, bali katika akili zenu
Anasema bali katika akili zenu
mkawe watu wazima.
Mtikise mwenzako, mwambie kwenye akili uwe mtu mzima.
Kwenye akili uwe mtu mzima.
Mwambie acha kuendesha kishamba kishamba.
Acha kuendeshwa kishamba kishamba.
Mwambie usishikiwe akili.
Usishikiwe akili.
Uwe na ya kwako kichwani.
Uwe na ya kwako kichwani.
Kila mmoja na nywele yake na akili yake ambazo Mungu amempa.
Kila mtu ana nywele zake na akili zake ambazo Mungu amempa.
Usiendeshwe kama zezeta.
Usiendeshe kama zezeta au kama boya.
Mwanaume mwenyewe malaya ndio anakusumbua kichwa. Atakuletea kuletea. Utakumbuka hili neno kwamba baba alisema neno na amesimama. Simame. Simame. Baba alisema bwana nini? Na amesimama. Utakumbuka hili neno. Kama baba amenifundisha ndio yangu na iwe, hapana yangu na iwe, kwa sababu linalozidi limebeba mauti. Halo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu. Hakika hii madhabahu Mungu yupo. Nimemwona amenitendea. Kuna mambo kwangu yalikuwa yako sawa, sasa naona yako sawa. Kiukweli nilikuwa sina amani kabisa, sasa hivi nina amani. Watu wamepiga makofi kanisani, ba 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 ba. Umesahau. Kesho umegeuka wewe ndio mbaya wa hii madhabahu.
Yaani unajua mabaya hii madhabahu, yaani lile kanisa lile, yaani lile madhabahu ile, unanyoka wewe. Una matatizo ya akili. Mtu mwenye akili hawezi kufanya hayo. Analikumbuka neno lake la kwanza, anadumu nalo, asahau, apoteze kumbukumbu. Mathayo anasema ndio yako na iwe ndio, na sio yako iwe sio. Soma ile Mathayo. Mathayo 5:37.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 37 anasema,
5:37. Anasema
bali maneno yenu yawe ndio,
maneno yenu yawe ndio.
ndio, sio, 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 kwa kuwa
Mgeukie mwenzako, mwambie maneno yako kwenye kinywa chako unatamkaga nini sasa hivi? Unatamkaga nini juu ya madhabahu yako? Unatamkaga nini juu ya kanisa lako? Unatamka nini juu ya kazi ya Mungu? Mbona umebadilisha kinywa chako wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe, mimi nataka nimtumikie Mungu kuanzia leo. Nitamtumikia Mungu. Likalabasaka, nasikia mafuta laika la moya yandala baba yakataina maya mafuta upako na usikie. Kesho wewe kanisa niko na uji baba, nipo kwenye kibarua, niko busy. Unajua si mpaka nikae pembeni kuhusu mambo ya Mungu, nitulie, nitakuwa muumini tu wa kawaida. Umerogwa. Unajua kuroga ni mbaya sana. Unajua unaweza ukaroga lakini umevaa nguo, ukavaa suti kama mimi hapa na Samuel. Unaweza ukaroga afu usijue kama umerogwa. Afu hakuna ugonjwa mbaya umerogwa afu hujui kama umerogwa. Ni heri ujue uko umerogwa. Wewe Samuel vipi? Mzee, nasikia saa hizi jioni jioni ndo hela zinakuja, ndo watu wananunua sana wateja jioni jioni ndo wanapiga piga kahela. Unajua nimemtumia sana, nataka nikae pembeni. Kaa pembeni, sio umerogwa. Nyosha mkono, sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina, upone ufahamu wako, uponywe akili yako, uponywe hisia zako, uponywe utashi wako, uponywe kwa jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Kuna vitu ni upepo, kuna vitu ni msingi, kuna vitu vinapita, kuna vitu havipiti. Yani ndivyo vilivyo. Ukivikataa vipo, ukiviacha vyenyewe vitakuwepo, ukivikimbia vyenyewe vitakuwepo, ukienda pale ukirudi vyenyewe vipo, huwezi kuviacha. Unavyoviacha unajiacha wewe. Kuna maisha yako, anza kujua kuna vitu ambavyo ni msingi wako, haviachani. Upite kwenye mawimbi haviachwi, hata upite kwenye misukosuko haiachwi, hata upite kwenye ziki haviachwi, hata upite kwenye mateso haviachwi, hata upite kwenye kukataliwa haviachwi, kwa sababu ndivyo vilivyo. Haviwezi kuvibadilisha kwa maneno yako, huwezi kuvibadilisha kwa hisia zako, huwezi kuvibadilisha kwa namna yako au kwa kumweleza mtu angalau kuonea huruma akutie nguvu. Kuna vitu havihitaji kutiwa moyo, vinahitaji kuvifanya. Yaani kuna vitu vinataka kufariji, hamna kufariji. Ndivyo vilivyo. Nilikuwa naongea na mama ni jana asubuhi. Nikamwambia mama, nimekosa usingizi kuanzia saa ngapi? Kuna vitu vinanijia. Sema mama.
Kiukweli nimewaza sana, lakini katika kuwaza sana nina rafiki yangu mmoja nitamani nimpigie simu kapige pigie story, lakini wakati nawaza kumpigia simu nikasikia ndani, wewe Eriki, acha, kuna vitu vingine ndivyo vilivyo. Hata utafuta kakae na mtu mkale pale, mnaita pale Hayati pale Kilimanjaro pale, mkale pale, mnaitaje pale Kilimanjaro, ukaagiza ile juisi 80,000 ile, ukanywa ile juisi. Kuna vitu haviondoki. Kuna vitu hatumuhadisie mtu, uhadisie kanisa zima, angalau wa kusapoti kwamba inawezekana wewe ndio mwenye haki. Hapo uhadisie kanisa zima kwamba jamani, mimi nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa vile, nimefanyiwa hivi. Kuna vitu haviwezekani kuwa vile unavyotaka, vyenyewe ndio vinakutaka uwe vile vinavyotaka. Ongea, ungepiga makofi.
Amina, amina, amina.
Anasema ndio yako na iwe ndio, na sio yako na iwe sio.
Kwa kuwa yazidio hayo
Kwa kuwa yanayozidi katika hayo yatoka kwa yule mwovu.
yatoka kwa yule mwovu.
Ukiona unakuwa ndani ya kipindi kimoja una usemi aina mbili tofauti, una shida. Una shida. Una shida. Kuna mwanangu mmoja nampenda sana, yupo hapa madhabahu. Nampenda sana. Unajua nampenda kwa sababu akisimamiaga kitu anajuaga ndivyo kilivyo. Hata mkatalie atarudi kesho. Huyo nampenda. Yaani haachaki. Hachukii kwamba baba nimemwambia jana amenikatalia, nimemwambia juzi amenikatalia, nimemwambia mwaka uliopita amenikatalia. Atarudi tena kwambia baba iko hivi. Akiona nimemwambia haliko hivyo, kesho tena anakaa wiki kamoja atarudi tena, mzee liko hivi. Namwambia hapana, haiko hivyo. Anasema mzee hapana. Na tuombe mwanangu, tuombe siku ngapi baba? Siku tatu. Tukimaliza maombi, baba uliomba? Ndio. Na wewe uliomba? Wewe uliomba ulipata majibu gani? Nilipata sio. Mimi namwambia mimi niliomba nilipata ndio. Sibadiliki. Ukiona mtu anakuwa na lugha mbili kwa wakati mmoja, kuna shida. Nampenda sana huyu mwanangu, na Mungu atampa maisha marefu. Na Mungu atamzidisha sana.
Amen.
Na Mungu atamuinua sana.
Yes.
Kwenye utii ndo Mungu yupo. Mzee kanisa, kwenye utii ndo Mungu yupo. Kwenye kiburi Mungu anakaa naye kule kaskazini huko magharibi. Hakuna mahusiano. Kwenye utii Mungu yupo. Ndio, ndio. Hapana, hapana. Jamani ni ndio. Amen. Kesho hapa, unajua Balaamu nilimletea shida. Balaamu amefuatwa na wajumbe wa Baraki kwamba bwana 1 2 3 twende kanilaanie Israeli. Akasema siwezi kuwalaani watu waliofanyaje? Waliobarikiwa. Alipofuata mara ya pili kamoyo kakaanza kufanyaje? Kulainika. Mara tatu kanalainika. Mara nne kanalainika. Mimi sio Balaamu. Mimi ni Eriki. Si naongea na mtu?
Amen.
Roho ya Balaamu siitaki kwenye maisha yangu. Unajua kuna muda mwingine unasema kama sasa ila kweli. Kuna siku kuna kana mama au turuhusu tu. Amen. Lakini ukimwangalia Mungu anakuambia hapana, hapana, hapana. Ndio yako na iwe. Hapana yako na iwe. Mwanangu Mungu akubariki sana. Mpaka kutii. Kama baba nimekubaliana ni ndio. Baraka ziko hapo. Heri iko hapo. Usitake sana vya kufariji bila sababu. Kuna vitu vinakuja kwako vimebeba maisha yako. Kuna vitu vinakuja kwako kwa sababu ya hila. Kuna mtu anakufundisha unasema kweli huyu kweli ni baba, huyu kweli ni mama, kumbe hana chochote, ana hila, ana miemko. Hila zimemjaa. Hila zimefanyaje? Zimemjaa. Na nakumbusha jambo moja, Mungu asaidie sana mabinti vijana mlioko mahali hapa. Sema amen. Nchi yetu hii ya Tanzania. Amen.
Muwe makini sana. Msifuate miemko ya watu. Kuna vitu ni mapenzi ya Mungu, kuna vitu ni miemko. Leo nilikuwa naona usiku vijana wengi wanakamatwa sana. Vijana wanakamatwa sana usiku. Nilikuwa naona vijana wa rika kama akina nani hawa, akina Eriki, akina Stefano, akina Ayubu, akina Benja. Sema amen. Naona wanakamatwa na naona wanaokamata ni mapolisi. Lakini wale nikiwaangalia vizuri kama kundi fulani hivi. La ile imevaa mabuti, yale mabuti yale wamevaa. Wanakamata vijana. Na wasiwe makini, msijihusishe na vitu ambavyo haviwahusu. Jihusishe na vitu vinavyowahusu.
Yes.
Ungenielewa ungepiga makofi.
Amina, amina.
Na ungesema amina yenye nguvu.
Amina.
Ungesema amina iliyokolea munyu. Kwa sababu hiki kitu unachokinena ni maisha. Kinakuhusu. Acha miemko. Ukikula kwenye kundi umeenda kuna miemko. Kaa pembeni, akina Alfa kaeni pembeni. Miemko kaeni nao mbali. Sinaongea na mtu. Mimi nimeona. Na chochote ninachokiona akienda kiroho. Nimeona jana usiku. Nimeona wiki iliyopita. Nimeona wiki ile iliyopita. Mara ngapi? Naona jambo hilo hilo. Na kuna anguko ambalo litakuwepo katika haya. Hayaji kwa bahati mbaya, yana ajenda. Hasa ukijiingiza ingiza tu kichwa, fanya mambo yako, tafuta hela kwa bidii, uwe na familia yako, tengeneza ndoto yako, umekubali kumfuata Kristo, ng'ang'ana na Kristo wako.
Jesus.
Unajua, msipokuwa na macho ya roho, unaweza kuona kama kitu ni simple tu, kipo tu. Unaona tuko sawa, tuko sawa. Hatuko sawa. Na tunayetembea naye humjui. Ana ajenda gani? Amebeba nini? Tuliza mdomo wako, tuliza miemko yako mtandaoni humo, acha kuvamia visivyokuhusu. Acha kushabikia visivyokuhusu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Yesu, Yesu, Yesu. Sema amen.
Amen.
Wangapi naamini Yesu ni Mungu mwenyewe?
Amen.
Si tuko sawa?
Amen.
Amekuja duniani kutukomboa, si ndio? Anatafuta kuua na nani? Na nani? Na Pilato, si ndio? Amekimbilia wapi? Misri, si ndio? Aliinua mdomo. Alibwatuka bwatuka. Alinyenyenyenyenye. Mshike mwenzako mkono mwambie akili kumkichwa. Visivyokuhusu viache. Kinachokuhusu wewe ni kupiga kazi zako. Maadamu unaishi, fanya mema na dumu kwenye kufurahi.
Yes.
Kwa sababu na akili zako.
Jesus.
Ikiwa kuna kazi unajihusisha nayo, basi uwe na imani na hiyo kazi kwamba Mungu amekukusudia ujihusishe nayo. Naongea na mtu?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananipata vizuri? Yesu asifiwe.
Amen.
Ebrania 13:9. Ebrania 13:9. Ebrania 13:9.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 9
Anasema
msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine.
Msichukuliwe na mafundisho ambayo hatujawafundisha.
Ya namna nyingine.
Ongea na mtu.
Amen.
Kila nyumba ina maadili yake. Andika, kila nyumba ina nini? Asikuletee mtu maadili ya nyumba yake akakuletea kwenye nyumba yako. Inaingia akilini? Hivi unaoneje? Tatizo nyinyi mambo ya kiroho mnachukulia simple. Mambo ya kiroho sio simple, mambo ya kiroho ni maisha. Halo, unaoneje jirani yako au mume wa jirani yako anakuja ndani ya nyumba yako kukufundishia watoto kwamba mimi watoto zangu wanalala saa 12 wamelala, wako wanalala mpaka saa 4, au sio malezi? Unajua kuna muda mwingine unaweza ukajiona na malezi mazuri, kumbe huna hata malezi yoyote. Ndivyo ulivyo wewe, ndio maadili ya nyumba yako.
Yes.
Kila mmoja Mungu amempa malezi yake. Huo ni ujinga huo. Yaani watoto wanalala saa 4, mimi mtoto wangu saa 1 amelala. Mtoto wa kike nyumbani kwangu hawezi kuingia saa 1, saa 12 kasoro yuko ndani ya nyumba. Watoto wako malea mazezeta, watoto wa wenzako wanafanya biashara, wanauza maduka mpaka saa 4.
Yes.
Simeeleka vizuri?
Amen.
Kwa uwezo kutuletea maadili ya watoto wako ulivyowalea unaletea chakula, na mimi maadili yangu watoto zangu nawafundisha kutafuta chakula. Sema amen. Na wafanyaje? Nawafundisha kutafuta nini? Chakula. Kwa kila nyumba ina fundisho lake. Na sisi kama wana wa Shalomu tuna fundisho letu ambalo Kristo ametupatia. Sio fundisho la Eric, ni fundisho la Kristo aliyonipatia mimi kwa ajili ya watu wake.
Yes.
Sasa kama hujui kutofautisha chakula cha nyumba yako na chakula cha jirani, na kipenda chakula cha jirani cha kwako na matatizo. Unaonaje mume wako kila ukipika haelewi msosi wako, anaelewa msosi wa mfanyakazi wa ndani? Binti, inaanza shida. Ukipika nasema labda kupika chakula hiki leo. Mama, nani? Mama. Anaweka chumvi nyingi sana. Nani amepika chakula? Binti. Oh wow. Amepika vizuri sana. Roho inaenda huko sasa. Roho inaenda, usishangae tu. Taratibu. Taratibu roho. Si inaeleweka vizuri? Lakini hivyo roho inavyoenda ni haki, sio haki? Sio haki. Lakini inaonekana ni haki kwa sababu kuna mtu hajitambui tu humo ndani ya nyumba. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Usiendeshwe na mafundisho kile unayoona mbele yako. Endeshwa na fundisho ambayo ni msingi wako, ni maisha yako, ni vile Mungu anavyokutaka uwe.
Yes.
Usiendeshwe na mafundisho ya upepo. Mtu anakufundisha kwa sababu ya umaarufu, anataka kuona anajua, sema amen. Hakufundishi kwa sababu ni Mungu ametaka kufundishwa. Hiyo ni tofauti ya fundisho na fundisho. Kuna fundisho limebeba maslahi ya mtu binafsi, kuna fundisho ambalo limebeba mapenzi ya Mungu. Na hayo mafundisho yako vitu viwili tofauti. Kwa sababu unakuta yale mafundisho ya maslahi binafsi ndio umeyapa kipaumbele, yale mafundisho ambayo ni ya misingi ni maisha yako umeyapuuza. Maisha yako yatakuwaje? Ndio maana wengi maisha yao ya kiroho hayana ushuhuda. Maisha yao ya kiroho hayana nini? Hayana ushuhuda. Ibrania anasema
Msichukuliwe na mafundisho
msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine ya kigeni,
ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula.
Ni vizuri moyo wako uwe imara mahali pako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Leo nakuimarisha moyo wako kwa jina la Yesu. Uimarike kiuchumi kwa jina la Yesu. Uimarike kimahusiano kwa jina la Yesu. Uimarike kindoa kwa jina la Yesu. Ulikuwa uzae ukazae.
Nasema hiki ndio kutana, unakuwa na kiburi nacho kwa sababu una uhakika nacho, una imani nacho.
Yes.
Na mara nyingi machoni pa watu mnaita kipya kinyemi, kipya. Hiyo umesema mwenyewe. Kipya. Maana kipya kinakuwa kina thamani kuliko cha zamani, lakini cha zamani kina thamani kuliko kipya. Halo? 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 Kwa sababu kimebeba asili yako, kimekubeba, kimebeba asili yako, kimebeba roho yako, kimebeba taswira yako. Kipya kimekuja, sema amen, kinaonekana ni kizuri kwa sababu kile cha zamani kimekutengeneza. Kimekufundisha kuoga, kimekufundisha kupaka mafuta, kimekufundisha kunyoa nywele, kimekufundisha kujipangilia. Kile cha zamani, sema amen. Kipya kimekuja kwenye mfumo ya cha zamani. Sasa watu wajinga wanaanza kukisamini kipya, wakati kile kipya kingekuona zamani yako kisije kufurahia wala kisije kukukubali. Hiki cha zamani kikukubali na upuuzi wako huo na makamasi. Kuna wengine mlikuja mjini mnavaa, mmeshona zile lesi zile. Mnajua nini? Zile umepiga ile ya linda ile imefika mpaka chini, ulikuwa umevaa na laba, zile laba za kwetu kule mnazijua, umeipiga ile laba. Amen. Alafu umeshona ile tunazopigiaga deki, tunazofungiaga wagonjwa hapa wahudumu, umeshona zile, umepiga. Umekaa mjini hapa, umejengeka, umeonyeshwa mji, sema amen. Baadaye unaweza kusema unamdharau yule ambaye alikufundisha kuvaa. Asili yako na kuipuuza. Kuna watu mlikuja mjini hapa viatu viko hivi. Umeshona suruali hivi. Ina malinda hapa. Imenyoka hivyo, umeipiga panga. Umeipiga panga yako, umeipiga panga hapa. Umechukua pasi, umeibandika hapa pasi. Leo kinakuja kipya, unakiona kile cha zamani hakifai, wakati kile cha zamani ndio kimekushia. Si upige makofi kwa Yesu?
Amina, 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 amina.
Mwambie mwenzako acha dharau.
Acha dharau.
Simamia imani yako.
Simamia imani yako.
Simamia imani yako.
Simamia imani yako.
Simamia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea kwa hayo, aliyokuonekania kwa hayo, Usiyumbishwe.
Simamia matendo makuu aliyokutendea kwa hayo, aliyokuonekania kwa hayo. Yes.
Usiendeshwe.
Yes.
Usikubali kuendeshwa. Ndio yako na iwe ndio, hapana yako na iwe hapana. Sio leo ndio, kesho hapana. Sinaongea na mtu. Sinaongea na mtu. Kwa kitabu cha Waebrania kinasema usiendeshwe na mafundisho mageni. Wewe hapo na fundisho lako, watu wakikuona mtaani wanasema watoto Eriki wale, hata tembea yako kuna namna imeanza kuingia kama Eriki, umeanza kuwa kama Eriki. Hiyo ndio misingi yako na hiyo ndio nguvu yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wengine watakula mlikuwa mjui, tumewafundisha kula kwamba ugali wa katikati. Leo umejua kumega ugali pembeni, najua kula. Ulikuwa unatuzaa tumefundisha kumenya ugali. Ugali umejaa kwenye sahani, wewe peke yake vidole unafanya hivi kwa unafanya hivi. Tumeishika mikono, tumeipiga piga. Tumesema wewe chat. Menya ugali hivi. Na mboga kila using'ate kurudisha mambo ugali kila na wenzako. Meza wote ugali. Unafanya wenzako wasiendelee kula. Umeng'ata ugali urudishe kwenye mboga. Tumekufundisha umejua kula vizuri. Sasa Ibada sehemu mbili, sema amen.
Amen.
Tukitoka hapa tunaenda pale kwa Ibrahim Sabuni. Haleluya.
Amen.
Tutaenda pale kwa Bishop Ibrahim Sabuni. Endelea kidogo hapo.
Anasema maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema.
Anasema maana ni vizuri moyo
Ufanywe imara
ufanywe imara kwa neema,
kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo
wala si kwa miemko ya vyakula ambavyo ni upepo, haviwezi kukuimarisha, haviwezi kukufanya kuwa imara. Hivi chakula cha dakika moja kinaweza kukupa afya njema wewe? Eti kwa sababu umeenda kwenye sherehe, kwenye harusi, umekula nini? Kuku ya kukaushwa na pilau. Kwako nakulaga ugali, unaanza kudharau ugali, una akili wewe? Hebu mtikise mwenzako. Mtikise. Kama uko na mwenzako jitikise mwenyewe. Haleluya. Tuweke tu mfano. Mfano tu. Umeenda kwenye kasherehe. Sema amen. Umefika kwenye kasherehe. Umekula kaubwabwa, kanyama pembeni, matunda, kwako nakulaga ugali na maharage. Alafu kaubwabwa unatembea njiani, yaani mimi nakulaga pilau, sitaki ugali. Au ndio ile tulikuwa tunasoma, unaweka ubwabwa ili shuleni aone kama umekula ubwabwa nyumbani kwenu. Hata mikono ukila kitu moto una hii mikono. Harufu inatoa siku umekula kitu moto cha siku moja. Unakidharau chakula chako cha ambacho Mungu alikuwekea, afu umenenepa kwa hicho, umekua kwa hicho, umepata nguvu kwa hicho, afu unakidharau chakula chako. Maana yake wewe una akili. Mwambie mwenzako uwe na nini?
akili kwa kichwa.
Mwambie uwe na nini?
Uwe na akili.
Shika kichwa chako, sema wewe akili.
Wewe akili, wewe ubongo, uniondolee ujinga, ujinga utoke, ujinga utoke, niache kunena vibaya juu ya misingi yangu, juu ya mazingira yangu, juu ya maeneo yangu, juu ya kuhani wangu, nipe kunena mema yale ambayo nimetenda, kwa hayo nipate kuyanena.
Sema wewe utashi. Sema wewe ubongo. Uniondolee ujinga. Ujinga utoke. Ujinga utoke. Niache kunena vibaya juu ya misingi yangu, juu ya mazingira yangu, juu ya maeneo yangu, juu ya kuhani wangu. Unipe kunena mema yale ambayo umenitendea, kwa hayo nipate kuyanena. Ee Bwana Yesu, unisaidie, isaidie akili yangu iwe na utashi, iwe na ufahamu wa kujua yaliyo mazuri, yaliyo mema niliyokusudiwa na Mungu.
Wewe Bwana Yesu unisaidie, saidia akili yangu iwe na utashi, iwe na ufahamu wa kujua yaliyo mazuri, yaliyo mema, yaliyokusudiwa.
Uniondolee ujinga, uniondolee upepo, uniondolee matamanio, uniondolee vitu vinavyopita, unipe vitu vya kuishi katika jina la Yesu.
Uniondolee ujinga, uniondolee upepo, uniondolee matamanio, uniondolee vitu vinavyopita, vitu vya katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka uimarike kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna watu walikutamkia mabaya, leo nayafuta kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kama kuna wachawi walikuangia, waligeuza akili yako, waligeuza ufahamu wako, leo naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Naachilia uhuru kwa jina la Yesu. Naachilia ufahamu kwa jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia maongezeko, naachilia nguvu. Yale huwezi kuyafanya, uende ukayafanye. Yale kutisha, yaanza kukukimbia.
Sema siogopi na wala sitaogopa.
Siogopi na wala sitaogopa.
Nimeimarishwa kwa neno la Mungu katika madhabahu yangu ambayo Mungu umenijenga na umenipanga mahali hapa.
Nimeimarishwa kwa neno la Mungu katika madhabahu ambayo Mungu umenijenga na umenipanga mahali.
Kuanzia leo nitakuwa shuhuda kupitia kazi zangu, nitakuwa shuhuda kupitia miradi yangu, nitakuwa shuhuda kupitia kuvaa kwangu, nitakuwa shuhuda kupitia maneno yangu, nitakuwa shuhuda kupitia uchumi wangu, nitakuwa shuhuda kupitia kizazi changu, nitakuwa shuhuda kupitia afya yangu.
Kuanzia leo nitakuwa shuhuda kupitia kazi zangu, nitakuwa shuhuda kupitia miradi yangu, nitakuwa shuhuda kupitia kuvaa kwangu, nitakuwa shuhuda kupitia maneno yangu, nitakuwa shuhuda kupitia uchumi wangu, nitakuwa shuhuda kupitia kizazi changu, nitakuwa shuhuda kupitia afya yangu.
Kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Kila mmoja anaenda kuwa shuhuda.
Amina.
Kila mmoja anaenda kuimarika.
Amina.
Hata kama kuna mambo yalikuwa yaendi, kuanzia sasa naanza kuenda.
Amina, amina.
Kufika kesho utaanza kuona hali ya tofauti kabisa.
Yes, amina.
Utaanza kuona hali ya tofauti kwa uchumi wako. Utaanza kuona hali ya tofauti kwenye akili yako. Utaanza kuona hali ya tofauti kwenye maisha yako. Utaanza kuona hali ya tofauti kwenye mahusiano yako. Kama kuna vitu vilikuvunja moyo, leo naviondoa kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nyosha mkono wako, sema ondoka. Sema kila mbegu ya adui shetani iliyopandwa ndani ya moyo wangu imeniondolea misimamo, imeniondolea kujiamini. Ninaiondoa hiyo mbegu, ninaing'oa hiyo mbegu, ninaing'oa hiyo mbegu, mbegu ya uharibifu, mbegu ya mabaya, mbegu ya uovu iliyopandikizwa ndani yangu, inayonifanya nisione mazuri. Leo naiondoa, leo naing'oa. Ng'oa hiyo mbegu mara saba. Ng'oa hiyo mbegu inayokusababisha matendo makuu, inayokusababisha miujiza, umewahi kutendewa, inayokusababisha usione uzuri wa madhabahu yako, usione uzuri wa kuhani wako. Hiyo mbegu ing'oe, sio mbegu ya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Karibu Petro. Nisikilize vizuri. Ukikaa mahali ambapo Mungu kuna mambo amekutendea, umemwona Mungu akifanya kwa mambo fulani kwako, mahali hapo usiwe na ufahamu wa kuangalia nyuma, kwa sababu utakapogeuka nyuma, maana yake unataka irudie mianzo yako ambayo Mungu alikuondolea kwa hiyo, au alikutoa kwenye hiyo mianzo.
Amen.
Uwe ni mtu wa kuangalia mbele, hata kufocus na mambo yako yaliyo mbele. Hata watu wakikwambia mambo mabaya, wewe focus. Mtu anakuambia moja, akili yako sio kwenye yale anayokuambia. Akili yako focus kwenye mambo yaliyo mbele. Sema amen.
Amen.
Wafilipi anasema deal na mambo yaliyo mbele yako, yaani vile vitu ambavyo Mungu ameviweka mbele yako, hivyo ndio deal navyo. Yaani vile Ambavyo ni vya nyuma, wanavyosema, wanavyotamka, visiwe sehemu ya, kwa sababu wanapokuletea picha ya mabaya wanataka ugeuke nyuma uanze moja, na wewe ulikuwa mbali, ulikuwa na hatua ambayo uko mbali sana. Sema umemwona kwa mfano, kama niweke mfano, namuonaga mwanangu Samson, baba Samson anapokuwa akifika kanisani anachota maji anajaza chooni, sema amen. Anajaza chooni maji, anaweka chooni. Haleluya. Kila nikikaa ofisini namuona akifika hivyo, unamuona kabisa anajaza maji chooni, anaangalia chooni kukoje, anaweka kila kitu anafanya, anakifanya. Sema amen. Alafu kesho mbegu mbaya ipandwe ndani ya moyo wake, ile furaha ya ibada ambayo alikuwa nayo kwake ife, aanze kuona haya mazingira hayafai, aanze kuona huyu apostoliki hayafai, aanze kuona kwamba anapoteza muda, aanze kuona kwamba yani haelewi, kwanza haui chochote. Manake ni adui anatafuta urudi nyuma, urudi kwenye mianzo yako ile mibaya ambayo Mungu alikutoa kwa hiyo mianzo. Sasa adui ana kazi ya kumpandia mtu mbegu chafu, kubadilisha moyo wa mtu asiwe vile ambavyo alikuwa, awe tofauti na vile ambavyo alikuwa. Anapandikiza mawazo machafu, anapandikiza mawazo potofu, anapandikiza maneno ambayo hapo awali hakuweza kuyanena, alikuwa anaogopa kuyanena, lakini sasa anaweza kanena kama yuko ndani ya uwezo wake. Lengo la adui anatafuta kumwangamiza Baba Samson. Amen. Kokombe, ili uone kupiga hatua kwa maisha yako, inabidi focus na mambo yaliyo mbele yako. Amen. Kuna mtu ananielewa vizuri? Watu wengi wamezima kiroho kwa sababu wameingiza mbegu ambazo hata Mungu anashangaa, hata madhabahu yanashangaa, hata roho iliyoko ndani ya kuhani inawashangaa, hata ufahamu wa kuhani unawashangaa, kwa sababu kuhani anasema hawa watu hawakuwa hivi, ila sasa wanatafuta kuwa vile ambavyo Mungu aliwatoa zamani kwenye maisha. Ukitaka ufike pale, focus na mambo yaliyo mbele yako. Usifocus na watu walioshindwa, usifocus na watu waliochoka, usifocus na watu ambao wameanza kuwa waovu kwa vinywa vyao. Hao watu wasiwe marafiki zako, hao watu usiwategee sikio lako kuwasikiliza, kwa sababu utatafuta kuwa kama wao. Ukitaka upige hatua, focus na watu ambao wanasonga mbele, wanaendelea mbele.
Amen.
Mpigie Yesu.
Amina, amina, amina.
Anguko kuu la kiroho, la kiuchumi, la kihuduma, la vipawa, la kila jambo analolifanya mtu lipo kwenye kugeuka nyuma kuangalia watu wanasema nini kuliko kufocus kwenda mbele. Hakuna kitu kinachojenga kanisa hapa. Tungekuwa na maelfu ya watu, makumi elfu ya watu. Mimi naongea ukweli. Yaani hadi kwa sasa nika kule nyumbani kwako tungekuwa tuna watu wamekaa. Si madhabahu tungeweka wapi? Kwa Kigamboni, nazungumza kwa Kigamboni. Sema sisi kwa Kigamboni, watu walikuwa wanatoka mikoani wanakuja Dar es Salaam Kigamboni kwa huduma yetu. Nadanganya? Nadanganya? Tumekosa nini? Sababu shida ni mnatembea na upepo ambao hamstahili kuwa nao, mnaupokea. Halo? Unasahau vile Mungu alikutoa, unaanza kutembea na vile watu wanavyosema. Kila mtu hapa ana hisia zake. Ogopa sana hisia. Dili na neno. Neno na hisia za mtu ni vitu viwili tofauti. Kuwa thabiti kwa Mungu. Nataka kila mmoja aliyoko mahali hapa auwike ulimwengu wa roho. Hapa patajaa. Ukiwika patajaa. Patajaa. Yule Mungu ulikuwa naye, wengi mmemsahau, wengi mmempoteza, wengi mmemwacha. Mnatembea na Mungu ambaye hamkuwa naye. Mmemwacha. Hii madhabahu kwanza vitu ungekaa kujaza.
Hapana,